Anafua, anatandika kitanda yo mume bwege. Anapika mume bwege, anafua mume bwege, anatandika kitanda mume bwege.
Wewe jirani, hebu pisha, mimi nataka niingie chooni.
Ah, shemu huyo.
Sha.
Ah, tulia. Najua una shida ya kwenda chooni na mambo mengi kutaka kukueleza shemeji yangu.
Tangu lini ukaishiwa maneno?
Ah, unanijua tena, lakini mimi nataka kukupa ya leo ya ukweli.
Tangu lini shemeji yako akosa maneno? Kila kukicha maneno ndo hayo hayo. Fulani kapita kwa fulani, fulani kala kwa fulani, ndo yako.
Sawa shemu, lakini hayo nataka kukupa hayo yana faida kuliko huku unapotaka kwenda chooni.
Haya, uko chooni hata siendi basi. Hebu ni hadithi ya shemeji yangu.
Sasa shemu, wewe una tii tatu, anakushindaje mtu mwenye tii moja?
Nani huyo?
Ah.
Hello.
Hello baby.
Eh, mambo?
Poa, za kwako?
Njema, mzima?
Mzima, niambie.
Safi. Sasa bwana, mimi chumba mimi nirejeshe bwana. Na hivi naongea hivi sasa hivi mimi nipo njiani nataka ndipo hapo kwako hapo. Kwa hiyo unaniambiaje?
Sawa, karibu, mimi nipo.
Ah, sasa sio nakuja hapo, afu najua mwenyewe mimi ni mshamba hapo, nimetoka mazingira ya Uswahilini. So unafika hapo kama yani kama kifupi kama kuna mtu bwana unaambia mapema tu, mimi sikujua.
Usijali, mimi nipo na wewe wa maisha yani, maisha yangu tu. Wewe usijali, nipo. Mimi nipo. Mimi kwangu si unajua kama naishi mimi na mdada wa kazi. Karibu, mimi nipo nyumbani.
Sawa, lakini sio nakuja nazoea hapo mwisho wa siku afu ishi yani bosi ndo anarudi afu ndio kwa hivyo utaniona unajua mwenzio.
Eh, karibu. Hayo yote tutakuja kuongea ukifika huko nyumbani. Hata usijali.
Sasa nakuja basi.
Karibu.
Sawa.
Shoga yako.
Shoga yangu na
Sijui fi, Dausi sijui.
Fi?
Mimi sijui kama anaitwa Fi au anaitwa nani.
Kafanyaje?
Kwani huna habari?
Ningekuwa na habari ningekuuliza.
Nisikilize kwa umakini kabisa.
Niambie.
Mwali katandika kitanda. Mwali kateka maji. Hayo mengine mimi siyajui.
Wapi huko?
Bwana anakuzunguka shoga yako.
Haya.
Nimefurahi kukuona. Nimefurahi kama umerejesha nyumba kule ujoishi na mie baby. Siamini yani kama unaweza kuishi na mie bibi wangu.
Nashukuru pia kwa kuniita hapa kwako. Hata mimi nilikuwa siamini kabisa kama utaweza kunikubalia kama hivi kuweza kuishi pamoja na wewe. Lakini sasa mpaka sasa unajua mimi nina hofu sana. Hivi kweli unaweza kumiliki mjengo kama wewe?
Huko kitanda katandika wapi? Maji kateka wapi? Kupika kapika wapi? Mimi nataka nijue tu hicho basi.
Maji alipoteka sipajui, nimemwona tu arudi na ndoo, ila chakula kapika jikoni kwako, kutandika katandika chumbani kwako. Sasa je, ushoga huo mpaka chumbani?
Haya, hivyo vitu vyote kafanya kwangu, alikuwa na nani? Maana mtu hawezi kutoka kwake huko kuja kuchota vitu, yaani kuchota maji, kufanya vitu vyote vya ndani mwangu bila ruhusa yangu au bila ruhusa ya mume wangu. Nani kamruhusu?
Shemu, hata kama hujui kusoma, hata kuona, hata ingia na nani chumbani kwako kama si mumeo Abe?
Unasema Kwa bei mimi jana nilipotoka kaingiza mwanamke.
hivyo hivyo. Hilo tena juu yenu, mimi naenda zangu.
Hata chooni siendi, atanikuta.
Haya bwana, lakini mambo ya mpela mpela hayo. Jamani.
Eti jamani.
Baby, kuhusu hizi mali hata usijali na hii nyumba. Bahati mbaya nzuri nilizaliwa nyumbani kwetu peke yangu. Sina kaka, sina ndugu. Na wazazi wangu washafariki. Kwa hiyo hizi mali nimerisi kutoka kwa wazazi wangu. Ndio hivyo.
Lakini unajua mpaka sasa kuna kitu ndani ya nafsi yangu kinanipa utata sana. Hivi jinsi ulivyo mrembo kama wewe, una kila kitu katika nyumba yako. Hivi unakosa mwanaume kuweza kuishi nawe kweli?
Maneno yako unasema kweli baby ni sawa, lakini yani kila mwanaume ambaye nampata anakuja naishi naye hatufiki mwisho, kwa sababu ndio hivyo mwanaume anakuwa anaingia tamaa. Na mimi napenda nikiwa na mtu wangu ni yani awe yuko free na tunajiachia tuna enjoy, lakini mwanaume anakuibia anaondoka, najihisi kama sina bahati kwenye hii dunia.
Lakini baby, kama unavyojua mimi mwenyewe nimetoka katika familia za kimaskini, na kama ulivyoniambia hapo awali, mimi niache kazi, nimeweza kuacha kazi. Kwa hiyo mimi nahofu baadaye sije kuniangusha, unajua.
Kwa hilo baby usijali, hiyo ni ahadi yangu nimeiweka mwenyewe. Kwa hiyo kama mimi nitakwenda kinyume na hicho kitu ambacho nimekwambia, basi mimi Mwenyezi Mungu atanihukumu. Wewe hata usijali, tutakaa hapa, tutaishi, kazi utapata, utakuwa unaenda kazini kama kawaida, utaenjoy. Na wazazi wako pia utawasaidia. Sawa baby?
Asante, nitashukuru pia.
Asante mama. Basi sawa baby, ngoja nikakuandalie maji ukoge, tuka hapo kwa chakula ule tupate tupumzike.
Sawa. Nitafurahi pia. Da, haya ndo maisha. Kama kweli anavyosema ndio utaishi kweli, basi nitafurahi sana.
Huyo mwanadamu anakuja, lakini ana kazi nzito.
Hodi mganga.
Karibu. Karibu, kae hapa. Nilikuona, najua una matatizo, nilijua tu kama utakuja. Nielezee matatizo yako mwanadamu.
Mganga, mi nimekuja hapa, mme wangu siku hizi hanisikilizi. Mme wangu zamani tulikuwa tunapendana, kila nitakachomwambia anakifanya, lakini sasa hivi naona binadamu sijui amenionea wivu mme wangu, naona kama yani hatupo kama zamani.
Kweli mumeo ameshachukuliwa.
Baby, no, yani tangia asubuhi ndani hatujatoka. Natamani basi tutoke tukale chakula huko nje.
Sasa mimi naenda
Baby, mimi nimechoka kwa ndani, nataka tutoke hata tukatembee.
Twende wapi sasa mfano?
Sehemu zipo nyingi za kutembea.
Kama
Poas, Meet Point.
Sawa, unanitajia hizo sehemu, lakini kama unavyojua mwenyewe mshamba, hizo sehemu mimi sijui hata sehemu moja najua.
Usijali, nitakutembeza, tutaenda, tutatembea, tutatoka kila sehemu, utaijua, utazoea.
Nitafurahi pia.
Usijali.
Kwa nikajiandae basi tutoke ama?
Sawa, tukajiandae tutoke.
Basi sawa.
Na aliyemchukua ni mtu wako ambaye wa karibu.
Ni nani huyo mganga? Nataka nijue.
Ni mrefu maji ya kunde.
Ni mrefu maji ya kunde.
Ndio.
Mimi mlango ushakufungulia usije kusema ah, aliniacha nikajifungua ile mlango wake nikajibaniza vidole vyangu.
Ah, mimi naenda.
Haya, ngoja mimi niingie zangu ndani. Shamjua. Mimi nataka dawa mganga.
Ngoja nikuangalizie. Umeshachelewa. Haiwezekani tena.
Kwa nini mganga?
Umeshachelewa dadangu.
Mganga, tumechelewa kivipi?
Kwa sababu huyo mganga aliyofanyia dawa ni mkubwa kuliko mimi.
Mimi nataka unifanyie dawa force tu hivyo hivyo mume wangu ili asije akaondoka. Mganga, na kuomba atakupa hata milioni 1. Nitaenda kukopa hata kausha damu na kuomba mganga.
Kweli utanipa milioni 1?
Nitakupa mganga.
Anafua mume bwege, anatandika kitanda mume bwege, na deki anapigishwa mume bwege,